Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, idadi ya waathirika wa usafirishaji haramu imeongezeka huku makundi ya waliojihami na magaidi yanawasafirisha wanawake na watoto kwa ajili ya kupata fedha, kwa mujibu wa ripoti. Kijana kutoka Tanzania aandika wazo la biashara bunifu ambayo kando na kumletea kipato itasaidia wakulima katika uhifadhi wa nafaka. Na mashinani ni huduma ya afya kwa wakazi wa Kisumu, Kenya. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Januari 7 mwaka 2019. Karibu tuanze habari zetu. Idadi ya waathirika wa usafirishaji haramu imeongezeka huku makundi yaliyojihami na magaidi yanawasafirisha wanawake na watoto kwa ajili ya kupata fedha na kuwaandikisha kama wafuasi, imesema ripoti ya takwimu za kimataifa kuhusu usafirishaji haramu wa watu iliyozinduliwa leo mjini Vienna, Austria. Arnold Kayanda na ripoti kamili.
Akiwasilisha ripoti hiyo ambayo imetathmini nchi 142 kuhusu mienendo ya usafirishaji haramu na uhalifu huo katika maeneo ya mizozo ya silaha, mkurugenzi mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na madawa ya kulevya na uhalifu UNODC Yuri Fedotov amesema watoto wanaotumikishwa jeshini, kazi ya lazima, utumikishwaji kingono, usafirishaji haramu umechukua sura mpya ya kusikitisha, wakati vikundi vilivyojihami na magaidi wakisambaza hofu na kutumia vishawishi ili kuwapata wafuasi wapya. Bwana Fedotov amesema ripoti imeonyesha wazi kuwa kuna umuhimu wa kuimarisha ufadhili wa kiufundi na ushirikiano kusaidia nchi kulinda manusura wake na kuwawajibisha wahalifu mbele ya sheria ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Akizungumza katika tukio hilo, waziri wa mambo ya nje wa Austria Karin Kneissl ametaja umuhimu wa ripoti kuangazia msaada wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na utu. Kwa mujibu wa ripoti kimataifa, nchi zinagundua na kuripoti manusura wengi wa usafirishaji haramu, ambapo ripoti imebaini kuwa kuna ongezeko la watoto wanaosafirishwa ikiwa ni asilimia 30 ya visa vyote, huku wasichana wengi wakiathirika zaidi ikilinganishwa na wavulana. Ukatili wa kingono ndio kichocheo kikubwa cha usafirishaji haramu ikijumuisha asilimia 59 ya visa vyote.
Nchini Tanzania, kijana Richard Hamisi baada ya kuhitimu shahada yake ya biashara na fedha katika Chuo Kikuu Mzumbe mwaka jana wa 2018 ameandika wazo la kuanzisha maghala ya kutunza nafaka katika maeneo yanayozalisha mazao mengi nchini huko kama njia mojawapo ya kuhakikisha mazao yanatunzwa vyema na hivyo uhakika wa chakula na bei nzuri ya mazao. Akihojiwa na Flora Nducha wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam, Richard amefafanua kuhusu maghala hayo na kwanza anaanza kwa kueleza alivyopata wazo la kuanzisha mradi huu.
Ukiangalia maeneo ya Kondoa, maeneo ya Mbeya, maeneo ya Kusini, wanazalisha sana chakula na mazao ya biashara, lakini jinsi gani wanaweza kuya store au kuyahifadhi. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ambaye yuko Ujerumani, nilikuwa na chat naye kwenye mitandao, nikajaribu kuongea naye, nikamwambia nyinyi Ujerumani mnafanyaje mkiwa hivi? Akasema wanatengeneza silos, gala kubwa ambazo zinaweza kuhifadhi hata tani 40,000, tani 50,000 kwa muda mrefu zaidi na kwa bei nzuri.
Gala.
Kwa hiyo nikaandika na nikatoa mapendekezo kwamba kuna maeneo ya Kiteto, Kusini na pamoja na Rukwa ambayo yana vyakula vingi na yapo katikati na mikoa ambayo inazalisha kwa kiasi kikubwa.
Aha. We ni kijana umesoma masuala ya biashara, eh? Watu wangefikiria amemaliza chuo kikuu, pengine atafute kazi, afanye kazi benki.
Ndio.
Nini tena ikakusukuma kufikiria masuala ya kilimo?
Nilivyoona kwamba kuna tatizo la kupata ajira, japokuwa ndio nilikuwa niko vizuri, nasema kwamba degree yangu ilikuwa ni vizuri zaidi, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha tukapata kipato kizuri ukiachana na kazi kwenye mabenki au kufanya kazi kwenye institutions zote za biashara kwa sisi ambao tumefanya uhasibu.
Lengo kuu hasa la kuandika wazo hili ni lipi?
Ndio. Kwa kwanza kabisa tuliangalia huyu mkulima anataka anachokifanya kimletee kipato. Sasa kama mazao yale atashindwa kuyahifadhi yataharibika, ina maana atakuwa amepata hasara. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili tunasema kwamba unaweza ukawa na mazao yale, lakini kwa kuyatupa tu yakiwa yameharibika pia unaharibu mazingira.
Na punde ni mashinani ambapo leo tunasikia kuhusu namna upatikanaji wa huduma ya afya karibu na wakazi Kisumu umebadili maisha. Usibanduke.
And influence your work as before attending.
Ni Habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Shirika la kazi duniani ILO limechukua hatua kusaidia wakulima wa zao la tangawizi nchini Myanmar ambao wamekuwa wakiathirika kiafya kutokana na kilimo cha zao hilo. Taarifa zaidi na John Kibego.
ဦးလေးကျင်းစိတ်ဟာဆယ်နီးကျော်သွားရောဒီနေ့စေမကောင်းနော်နီကောင်းနော်နီ
Katika jimbo la Shani nchini Myanmar barani Asia, zao la tangawizi linawakilisha njia muhimu ya maisha kwa mamia ya wakulima. Hata hivyo, wamekuwa wakiathirika kiafya, sio tu kwa sababu ya kufanya kazi kwa saa nyingi chini ya jua kali, bali pia kemikali zinazotumika katika kilimo hicho. Uba Loni, mmoja wa wakulima, anasema kilimo cha tangawizi kinahusisha kazi ngumu ya kulima siku nzima juani na kunyanyua mizigo mizito wakati wa kuvuna, lakini hatari zaidi iko kwenye dawa za kuua wadudu.
Matumizi ya sumu za kuua wadudu ni hatari sana.
Ili kupambana na hali hiyo, shirika la kazi duniani ILO kupitia mradi wake wa Vision Zero Fund linawapatia wakulima taarifa na elimu ya matumizi bora ya kemikali za kilimo. Chini ya mradi huo, wakulima wa tangawizi wanafundishwa kuhusu usalama wa afya ili kupunguza hatari zinazotokana na uzalishaji wa zao hilo. Mariana Infante Villareo, mshauri mkuu wa mradi huo wa ILO nchini Myanmar, anasema
We explain why occupational safety and health is important, what are the elements that we look at when we talk about occupational safety and health, several topics, ergonomics, the issues that they find are actually relevant for them.
Tunawafundisha kuhusu usalama na afya na mambo kadhaa kuhusu jinsi ya kudhibiti wadudu. Kisha mwisho wanasema mambo ambayo yanaendana na jamii yao.
Mkulima Colwineo baada ya mafunzo anasema
Awali sikufahamu jinsi ya kujilinda na hatari zitokanazo na kilimo na sikujali. Sasa ninafahamu jinsi ya kujipanga.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo tunakutana na mkazi wa Kisumu nchini Kenya akielezea namna uwepo wa huduma ya afya karibu na wakazi ilivyobadili maisha yao kufuatia kuzinduliwa kwa vituo vya huduma ya afya kwa wote nchini na serikali.
Alafu tena ukienda hospitali hakuna pesa yenye unalipa kwa watoto, ni bure. Hiyo sasa imesaidia sana. Vile nilizaa mtoto wa pili sikulipa chochote kwa hospitali. Wa kwanza sikulipa pia.
Naam, hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya nasema kwa heri kutoka New York.